Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kabla ya vyote, unasemaje kuhusu hii picha ya Zari the Boss Lady?
Aliyeedit naye ni fundi. Kwamba Zari amekuwa na kakiuno kembamba hivyo. Amekuwa mwembamba hivyo kiasi hicho. Nilikuwa naiangalia, nilikuwa Zari, lakini umependeza lakini dada. Lakini sasa ni kweli ni wewe.
Yaani kiuno chembamba, alafu nyama zikajaa
Chembamba. Nyama huku chini zikamwagikia. Sio kama
hapa katikati, sio chini hapa. Jaa zimejaa,
yuko vizuri, yuko vizuri. Yuko vizuri lakini ni mzuri Zari, ni mzuri.
lakini hivi kidogo
Hivyo kidogo tunapata kigumizi hiyo picha kuielezea kwa upana zaidi kwamba ni yeye kweli. Yaani unasikia kakiuno nyigu ndo hako sasa. Kwa maana kakiuno nyigu. Sawa Zari ni mzuri lakini sasa kuna picha zingine mpaka zinakuwa zinatushtua. Unapata wasiwasi hivi kweli Zari ni yeye? Ni yeye kweli?
Labda yani kama ni hivyo basi ameshaenda kupigwa ile inaitwa BBL. BBL maana yake aga si wiki mbili tu.
Umenyonya kwa maana yake unanyonya mafuta
Yaani unaweza ukanyonywa ukaendelea kupost picha na ukawepo Lakini kumbe kuna kitu kinaendelea mwilini mwako.
kila siku nini, yani upo mdogo mdogo. Ila akapendeza kama yuko hivyo, kama na kamwili ka hivyo, anapendeza sana. Unajua
Ndio maana hata Zari, ndio maana hata Diamond safari za South Africa ni nyingi.
anaenda kikazi kule.
Mna kikazi anafikia kwa Zari anakaa
Si anakuta na pakulala, nyumba yake ina wapangaji.
hoteli.
Hoteli kwenda kulala, mambo ya hoteli, alafu una ndugu pale. Unajua kula na ndugu alafu unaenda kulala hotelini pale kwenye Zari, alafu nyumba ipo ina vyumba vingi na nini, kwa hiyo anaenda
Ndugu yake nani? Yaani unakuja sehemu yenye ndio kwamba Watanzania aga tuko hivyo. Yaani unakuja sehemu yenye ndugu zako.
unafikia guest lodge.
Fikia guest.
Kwa sisi manake sisi unatuona hatuna maana sasa. Kwa za
Kwa sisi nyumba zetu hazina hadhi ya wewe kulala.
kulala hapa, si ndio hivyo? Ukalale huko kwenye vyumba ambao si kuna marashi.
Ukalale na wanawake wako huko.
Kwa Mondi anaenda kula na ndugu zake, kwa hiyo ameenda kule kulala kwa
Huyu ndugu ni wa mchongo kwa Diamond. Huyu ndugu ni wa mchongo kwa Diamond. Kweli Diamond kweli labda. Huyu hapa Zari the Boss Lady akaja akasema plans fail, moves don't. Huyu sasa kwamba deep I understand better. Sema can't wait for African wedding. With Zari the Boss Lady. Hashtag Nigeria. Here we came. See DM Boss Lady for speaking proposal at the event. Huyu hapo mwingine sasa kwamba kwani kuna shida gani jamani Wema Sepetu kuni request anaitwa Uber Tanzania. Kuna watu.
Nchi unazoona vijana ovyo ndio hapa sasa. Eti Tanzania.
Kwani kuna shida gani?
Kama kwenye request. Fanya magawa mjibu. Ndio maana nimefufuka. Hatari sana.
Kwa sababu kwamba waambie hao naona hawaelewi. Kwa sababu kwamba na wewe Wema hapo amekujaje? Kwa sababu kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba in my next life I just wanna be like Zari the Boss Lady. You inspire me a lot in so many ways.
Sasa katika wewe, katika engo gani?
In my next life, manake labda mbinguni eti.
Maisha labda
Kwa sababu maisha, kwa sababu kwa maisha yangu ya baadaye ni ya kufa.
ya baadaye. Kwa sababu ukisema kwamba eti mimi anataka niishi kama Zari. Unajua kuishi kama nataka niishi kama Zari. Yaani ni kazi. Zari mwenzako ana mabentley.
Na unaweza ukapata mabenchi, unaweza ukapata ana gari gani nini, Mercedes Benz, unaweza ukapata manini, lakini usiishi kama Zari.
Ana benzi kama Zari.
Kuna matajiri ila wanaishi maisha magumu.
Zari ni Zari. Yeah, sana.
Kuna maskini wanaishi maisha ya kitajiri.
Wanaishi maisha ya kitajiri. Si ndio ile wakina Mwijaku anaandikaga sana hizo makala za hivyo. Siku hizi maskini wanaishi kama matajiri na matajiri wanaishi kama maskini.
Yeah.
Unakuta maskini anamiliki simu ya milioni 9, anamiliki simu ya 200,000.
Alafu tajiri nikisema 30,000.
Alafu maisha yanaendelea kama yani maisha yanaenda kama kawaida.
200,000. Ya 30 Nokia zile. Na zile Tecno zile za kubonyeza.
Maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo manake unaweza kupata pesa lakini yeah, tunaishi tu fresh.
Alafu na wote tupo tu.
Tunaishi fresh.
Mimi kwenye ngo yangu, na wewe kwenye ngo yako na maira yako.
Na wewe kwenye ngo yako. Kila mtu apambane ashinde mechi zake, tunasema. Kila mtu Ashinde za kwake.
Kwa maana yake unaweza ukapata kila kitu lakini usiishi kama Zari the Boss Lady.
Sawa. Ndio hivyo. Hiyo ipo constant. Utafanya vyote. Zari ukuta anapata muda wa kwenda kula bata, wewe hautopata. Au ukawa unatumia la love.
Kwa sababu pia unaweza wewe ukapata pesa lakini uko kwenye ndoa yako. Uishi kama Zari.
Huwezi kuishi kama Zari. Yeah.
Uishi kama Zari. Zari yuko free zaidi kwa sababu yuko single.
Yeye ndo anamiliki kila kitu.
Unaweza ukapata kila kitu lakini usiishi kama Zari kwa sababu huna Diamond kwenye maisha yako.
Yeah. Kwa sababu Zari pia kapushiwa maisha fulani na Mondi.
Diamond yupo pale siku zote za maisha yake.
Kweli. Oh.
Unaweza ukapata pesa kama Zari, unaweza ukapata pesa kama Zari, lakini usiwe na vio anavyomiliki Zari the Boss Lady alivyoachiwa na Ivan the Boy.
Zari the boss lady. Kila mtu atashinda mechi zake. Wewe utapata pesa lakini huwezi kumiliki vitu ambavyo anavimiliki mtu fulani. Ukitaka kuforce wewe kama hivyo, maana yake unataka mambo mengine sasa mabaya zaidi.
Huyu anasema kwamba yes mama, you will be there, trust the process.
Okay?
Kuna kwamba Zari naomba viatu.
Ya, iko sahihi. Sema tu ni njia tu ya kuvipata inakuwa ni changamoto.
Huyu hapa akaja akamwambia mguu nao.
Kama Zari. Zari mguu wake mkubwa pia. Unajua wakina Zari wanakuwa na vitu vingi sana kuvigawa, yani ile wanasema hata wavigawe. Akija mandugu nini, chukueni, angalieni viatu, ni angalieni viatu mkavae, angalieni manguo mengine mshani bana, mengine sasa yanitoshi, kachukueni huko mvae. Ndo kazi zao mastaa kama hawa. Nikienda kwa dada nitakuja, ushasikia, nikienda kwa dada nitaenda kunipa vitu vingi. Zari the boss lady.
Ya, huyu mwingine akaja akasema kwamba you are my inspiration mom. Kwa sababu kwamba yummy mom, Ugandanian butter. Sema God's favorite child. Sema kwamba watu wanaenda na Uber na huku kwamba watu wanaenda na Uber na huku una slay na mashine kubwa. Kweli dunia haina huruma. Kwamba watu wanaenda na Uber lakini wewe una slay na mashine kubwa.
Ndinga moja makini.
Anasema kweli dunia haina huruma.
Kwa hiyo Maspeto anaenda na Uber.
Kwa watu Wema Sepetu kusema Zari anaishi maisha yangu, no.
Haishi kabisa. So nimeona timu zao sema kwamba waliposti Zari kama kwenye Bentley, kwa pembeni kuna Benz, kuna nini, sijui magari mengi mengi, wakasema kwamba sasa huyu alikuwa anasema kwamba Zari anaishi maisha yake katika engo ipi? Katika engo ipi Zari anaishi maisha yake? Kwa sababu huyu hapa yeye Zari ana magari, wewe hauna kitu. Sasa wapi na wapi? Hauna gari, akaunti hazisomi mara si nini?
Kwa sababu kwamba ipo siku hata Wema atampata mme atamtoa kimaisha, alafu afe naye abaki na urithi. Nakwambia ipo siku.
Haya ni wanawake mnakuwa mnaambia ni mwanaume wa Wema apate mwenye hela afu afe abaki na ulisi. Je, akili pia za control zile mali zitakuwa zinafanana na Zari? Kitu ambavyo haviwezekani yani. Yeye atabaki yeye na Zari atabaki kwa Zari.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.